Eric, kwa nini unakunywa pombe? Nini kinakufanya unywe pombe? Kijana mwenye akili nzuri kama wewe, una mtazamo mkubwa, yani unafikiria mbali sana. Kwa nini umeingia kwenye ulevi?
Kwenye ulevi nimeingia, kusema ukweli, kitu kilichofanya niingie kwenye ulevi ni stress, mawazo. Kujiuliza. Mimi nakunywa pombe sana kwa sababu ya mawazo.
Sehemu ambao tuseme ni methali kwamba aisifiae mvua imemnyea. Aisifiae mvua imemnyea, ndicho kilichonikuta mimi siku ya leo. Kama mnavyofahamu wakazi wa Dar es Salaam, hebu ona hapa, mvua inanyesha toka asubuhi na ni alfajiri, toka alfajiri ya leo mvua imenyesha, imenyesha, imenyesha kweli kweli. Basi nimekaa nyumbani nasema hebu ngoja nisubiri mvua ikate. Kila nikisema mvua itakata, wapi? Kila nikijipa moyo mvua itakata nitoke nikarekodi, wapi? Ndio kwanza mvua inazidi, nikasema no, mimi na njaa wewe, siisubiri mvua. Nikatoka kutoka na mvua yangu, kaingia kwenye gari mitaani kuendelea na shughuli. Basi mvua imetunyeshea kidogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa. Niko hapa Kinondoni karibu na makaburini. Kuna sehemu kama ukipita pita kuna sehemu huwa wanakaa watu wanakunywa, wanakula, wanakunywa vinywaji baridi na kula. Kwa pembeni kunauzwa matunda. Kama unaelekea Leaders Club ndo nimekaa hapa. Kikubwa kilichonileta hapa, nimekuja kuzungumza na mdogo wangu anaitwa Eric. Kama mtamkumbuka, miezi karibu 7-8 nyuma niliwahi kufanya mahojiano naye na tukamchukua maeneo ya Kinondoni kule, ilikuwa Kinondoni karibu Mwananyamala hospitali. Tukampeleka kwenye sober house na haya ndiyo maendeleo yake. Sitaki kuwamalizia uhondo, naamini na nyie mtakuwa mna shauku kubwa ya kumuona Eric. Jamani, mbele yenu ni kijana Eric. Eric, mambo vipi?
Fresh, mshukuru Mungu fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Eric, wewe ni mwanamuziki, unapenda kuimba. Mara ya mwisho uliimba sana siku zile kwa kuna sherehe pale Soba. Hebu tuimbie kidogo kwanza kama kujitambulisha kwako.
Okay. Senzo boy, siku boy, siku hoi ha. Ukinidiss piga teke leki boy ka. He, he, unahangaika. We, unahangaika. Kuni diss me, unahangaika. We, unahangaika. He.
Asante sana. Yaani kunidisi mimi hapa unahangaika ndugu yangu eh? Tuache tu kama tulivyo. Bwana, kabla tujaendelea mbele, tupate nafasi ya kuona safari ya Eric ilikuwaje. Sije kwa watu wakaona tu labda Eric ametokea tu tumemtoa studio alikuwa na rekodi, no. Tazama safari ya Eric ilikuwaje mpaka tunafika leo hii. Naye tu katika pita pita zangu. Eric, wewe ni mwenyeji wa Dar es Salaam sehemu gani?
Kwa Kinondoni Studio.
Kinondoni Studio. Ni mtoto wangapi Eric kwenye familia?
Ni mtoto wa mwisho.
Wow, mmezaliwa wangapi?
Mzaliwa watatu, wa kiume ni peke yangu.
Okay.
Yeah.
Eric, katika mazungumzo wakati nazungumza na wewe umeniambia uliwahi kwenda Buguruni. Ilikuwaje tena Buguruni na Kinondoni Studio?
Buguruni ni sehemu ambayo nilizaliwa na kipindi ambacho mshu wangu, yani baba yangu alikuwa hai. Kwa hiyo na bi mkubwa wangu pia alikuwepo naye pale na dada yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja anaitwa Angel. Kwa hiyo zeni baada ya mshua kuumwa kidogo akaenda nyumbani kwenda kujitibia, ndo huko huko amefariki, mimi nilikuwa mdogo. Kwa hiyo sasa baada hapo mama na mjomba wake Temeke kule ndo akanichukua tukawa tunakaa na bi mkubwa hivyo yani. Kwa hiyo Temeke ndo nimekulia kule, nimesoma shule ya msingi Sandali. Ya kwa sasa hivi shule
Mmepata picha nzuri ya Eric ni nani, alitokea wapi, ilikuwaje. Na leo ilikuwa twende tukamtembelee mama yake na Eric kule Ununio, lakini kwa bahati mbaya mvua imetuchelewesha kutoka, kwa hiyo inabidi tuishie tu kuzungumza na Eric. Lakini nawaahidi kabisa kipindi kijacho mazungumzo yajayo yatakuwa ni baina yetu pamoja na mama yake Eric, lakini pia itakuwa ni wakati mzuri wa Eric kwenda kuona familia yake. Eric, nakupa nafasi ya kuzungumza, utueleze maisha yako baada ya kuingia kwenye Sober House imebadilika kwa kiasi gani? Yaani uwanja ni wako Eric, funguka, yani tufungukie. Maisha yamebadilika kwa kiasi gani, ilikuwaje, unaishije ndani ya Sober House, ushirikiano na wenzako? Aya, mic hii hapa.
Mimi kama Eric, maisha yangu kwa sasa hivi na hapo awali ni tofauti kabisa. Tukija katika upande mwanzo nilikuwa naishi mradi mradi, afu nilikuwa sijijali, nilikuwa sijisamini, nilikuwa naishi maisha ambayo bila shaka nilikuwa sistahili kuishi, lakini nilikuwa naishi kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo nilikuwa naona kawaida tu, nilikuwa nachukulia kawaida tu. Lakini baada ya kupata msaada huu kufika katika ustiri wa mihadarati, mabadiliko ni makubwa, nimejifunza vitu vingi, nimekuwa mwanafamilia pia. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Kikubwa ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha pia na Madam Pili. Kabisa ni vitu vingi ambavyo nimejifunza kupitia NA program ambao baada ya kupata msaada wa Sober House.
Mwanzo wakati tunakuchukua pale Mwananyamala, ulikuwa unahisi Sober House unakwenda kuishi maisha gani? Ulikuwa una picha fulani kwamba huko maisha ya Sober House yatakuwaje?
Kuhusiana na Sober House nilikuwa sifahamu, ila kuna kipindi ambacho kwa nikiishi Temeke uaga, kama unavyofahamu Temeke kidogo waraibu, yani watu ambao wameathirika na madawa ya kulevya, naona kwa upande wa Temeke pia ni wengi pia. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho nilikuwa naona kuna mjumuiko fulani hivi kipande cha Maguruwe pale kuna mission nilikuwa nafanyaga. Kwa hiyo nilikuwa naonaga kama kuna mjumuiko alafu kuna nyumba fulani hivi na geti, na nilikuwa naona kuna kipindi wanaingia, kuna picha fulani nilijengea, sikujua kiundani. Nilikuwa natamani pia kujua, kufahamu. Kwa hiyo nikawa nasikiaga kuhusu soba ila nilikuwa sifahamu zaidi. Ila baada ya kubahatika nimejionea, nimefahamu, nimejifunza pia, nashukuru kwa hivyo.
Eric, wewe kwa sasa hivi ni kiongozi pale ndani ya Sober House, eh? Unawasimamia wenzio. Uliipokeaje kipindi unaingia Sober House? Ulikuwa wewe ndo unasimamiwa, sasa kuna zile sheria mbalimbali, kulala kwa sheria, kuamka kwa sheria. Na wewe tayari ulikuwa huku mtaani umezoea kuishi kwa uhuru. Mtaani ulikuwa umezoea unazunguka mwenyewe, ulikuwa unaokota makopo, si ndio? Unatembea mwenyewe unaokota. Sasa ile kuzuiwa kutoka nje, kuzuiwa kwenda kutembea, wewe kwako ilikuchukua ugumu kiasi gani?
Kwa upande wangu nilikuwa sina budi, sina jinsi, kutokana nikiangalia na mule nilivyojiangalia. Kwanza nilijiangalia mimi nilivyo, afu niliangalia pia na niliowakuta ambao wamenipokea ni tofauti, wao wasafi, wao mimi niliingia niko rafurafu, mchafu, nywele ilikuwa chafu. Kwa hiyo niliona kabisa ambao wako katika utimamu ni hao, alafu mimi siko katika utimamu yao.
Okay. Kwa hiyo haikukusumbua?
Haikunisumbua, haikuniumiza, ila nilipata tu utulivu. Saa nyingine nilikuwa nikijisikia vibaya, nilikuwa naomba kutulia, detox, kupata utulivu.
Eric unanidanganya. Mbona Eric uliniambia, yani nilipita muda mfupi sana akaniambia madam, mimi nataka kuondoka bwana, mimi nimechoka, nataka kurudi nyumbani. Unakumbuka? Unakumbuka ulivyokuwa unaniambia unatamani kuondoka?
Nakumbuka
Unakumbuka? Nikawa nakupotezea. Sasa vile nilivyokuwa nilikuwa kama sikusikilizi maombi yako kutaka kuondoka, ulikuwa unajisikiaje?
nilikuwa najisikia vibaya, sema nilikuwa na imani kwamba ipo siku tu, kila kitu kina mwanzo wake na mwisho wake. Kwa hiyo nilijua tu ipo siku takuwa huru.
Baada ya kupata uongozi na kuruhusiwa kuanza kutoka nje, Eric, ulijisikiaje? Ulijionaje yani baada ya kuanza kutumwa dukani kununua, wenyewe wanaita vionjo, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri. Kwanza kabisa nilijisikia vizuri pale ambapo unapoaminika na mtu na kukupa kipaumbele na kukupa uhuru wa kufanya vitu fulani. Nilijisikia vizuri.
Eric, una miezi karibu 7 ya usafi sasa, eh?
Yeah.
Miezi mingi sana bila kumuona mama. Na leo ilikuwa tuende tukamuone mama mzazi, lakini kwa bahati mbaya hali ya hewa imetuzuia kwenda kumuona, lakini bado tuna hamu ya kwenda kumuona mama, na siku ya Jumatatu au Jumanne tutafunga safari ya kwenda kumuona mama yake na Eric. Kama mnakumbuka, Eric alisema yeye na mama yake wote wamekuwa wakiokota makopo. Sasa nataka kuona tamaa ya Eric. Anatamani kuona mama akiacha ile biashara. Anatamani kumuona mama Akifanya nini? Anatamani kuishi maisha gani na mama?
Kusema ukweli kuhusu swala la bi mkubwa likifikia kulizungumzia waga ni siku nyingi, alafu kingine maisha ambayo nilikuwa anaishi bi mkubwa na maisha ambayo nilikuwa naishi mimi, so maisha ambayo mimi nilikuwa nikiyafurahia. Kwa hiyo sometime kwa kidogo kikubwa nimemkumbuka sana bi mkubwa, na kikubwa nahitaji mimi kumsolve kama nilivyosema hapo awali, mimi niwe msaada kwake. Ya, kwa hiyo nimemkumbuka sana bi mkubwa. Kwa hiyo kama siku kumuona bi mkubwa nafurahia sana kuhusu hiyo. Ya, nafurahia.
Unatamani kuona bi mkubwa pengine akifanya biashara gani tofauti na ile ya machupa? Kwa sababu ile ya machupa unajua ni biashara inawapa watu riziki. Kuna watu wanatafuta maisha yao, wanapata fedha na wanaendesha familia kwa biashara ya machupa. Lakini kwa umri wa bi mkubwa, umri umekwenda, kutembea sana inachosha. Unatamani wewe kama Eric, Watanzania pengine wanaweza kuchangia kuona bi mkubwa anafanya biashara gani ili tuweze kumtua ule mzigo wa machupa begani.
Kwa upande huo ni vema nikawa mwazi kwamba mimi bana tokea nimezaliwa, nimekuwa, kwa bahati mbaya mshua alivyofariki mimi nikiwa mdogo. Siwezi kumkataa mamangu, mamangu ndo kila kitu, haijalishi jinsi alivyo, lakini katika yeye kunilea mpaka hapa mimi nilipofikia umri huu, kanilea lakini akiwa na changamoto. Baada mimi kufikia akili imekomaa, nilikuwa naona jinsi alivyo, na baadhi ya ndugu wanafahamu. Ndio maana nikasema kuhusiana na ndugu kidogo, ila bi mkubwa wangu siwezi kumtupa, ila bi mkubwa amenilea na changamoto. Kwa nje kuokota makopo nini na nini, pia ana changamoto ambao kwa mimi nilivyopiga mahesabu kuangalia situation zilizopo katika ndugu, ni kwamba imekuwa ni nje ya uwezo, na kingine naona kuna kufichwa fichwa hapa na hapa kwa changamoto ambayo bi mkubwa yuko nayo, ila yeye ndo amenilea hivyo hivyo, na bado yeye alikuwa ni mtu wa kunishikilia zaidi, yani kwa hitaji nilelewe na mtu wote, yani ni yeye bi mkubwa ndo alisema bana mshua alifariki nikiwa mdogo kama anavyosema. Kwa hiyo kusukokota makopo na nini, yani bi mkubwa kwa mimi kwa haraka haraka naona mimi ndo natakiwa pia kwa msaada. Shakuwa na ni kitu ambacho kinaniumiza sometimes sana. Kwa nilikuwa naishi na stress mpaka sasa yenyewe, mpaka nitakapoona sasa nimekuwa msaada kwa bi mkubwa. Naona ni deni kubwa sana kwangu. Yeah.
Eric kijana mzuri sana, kijana mwema, always anamzungumzia mama yake, yani anatamani kuona amekuwa msaada kwa mama, ndipo pamoja anaendelea vizuri, yuko kwenye sober house na yeye anafanya fanya kazi mbili tatu pale, lakini bado hajaridhika. Yani kama tunaendelea kumsaidia Eric, anatamani kuona na mama akiwa kwenye mazingira mazuri, ili basi na yeye aweze kupona hata moyo wake vizuri. Amepona kiakili nini, lakini bado kuna kitu kinamkaba Eric, kwa sababu bado mazingira ya mama si mazuri, na kama unavyofahamu baba hayupo, baba alifariki Eric akiwa mdogo. Eric, kwa nilivyokuelewa mimi haraka haraka, hutamani kuona tena mama akihangaika.
Yeah.
Unatamani wewe ndio ubebe lile jukumu kama kaka, kama mtoto wake la kuweza kumsaidia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Au sio Eric?
Yeah.
Mtoto wa kiume wewe, Mungu atakusaidia, au sio? Lengo lilonalo ni zuri sana. Sasa Eric, wewe unatamani kufanya shughuli gani ambayo labda pengine kuna mtu anaweza kujitoa kukusaidia, tukafanya ka mchango mfano tukakusupport ili wewe uweze kufanya? Unafikiri kufanya nini Eric?
Mimi kwa upande wangu kwa haraka haraka nachomshukuru Mungu ni biashara. Biashara naona niko na sawa kutokana na kama ni sahihi nilihadisia kwamba kwa bi mkubwa huko Manyara nilivyoendaga shule, nilivyohamishwaga ya msingi kwenda kule shule nika shortcut nikaiacha. Nakumbuka kama nilihadisia. Kuna biashara pia ya kutembea na minada kwa msimu, ila kule kwa mikoa biashara ni biashara la kwanza, ila biashara kwa mikoa inaenda na misimu. Kama kipindi hichi hapa mwezi wa 4 kuanzia wa 5 hivi kuendelea mavuno, kipindi cha mavuno watu wakulima wanavuna vuna, kwa hiyo kidogo kule mzunguko wa hela unakuwa sawa. Kwa hiyo ni biashara kikubwa. Kwa hiyo biashara kule, mfano nikipata mtaji naweza kafanya biashara Zeni
Yaani sasa kwenye minada unanunua nini? Kuna nguo, kuna nini, kuna viatu. Kwa nataka kwenye hiyo minada utembee ukiwa unauza nini, Eric?
kwenye minada vitu vidogo vidogo, bukta, vioo, vitu vidogo, vitana nini, vioo, yani vitu vidogo vidogo ambavyo nishai kufanya biashara hiyo nikiwa namsaidia mtu. Nishai kufanya biashara hiyo ila nikiwa namsaidia mtu. Kwa hiyo nimejifunza biashara zipo nyingi. Kwa hivyo yani. Alafu zeni kama ninavyosema mkoani ni biashara za msimu. Kwa hiyo ikifikia kwenye mavuno yameisha, ila zimeanza kuisha, itabidi pia kwenye.